Ben Pol kwenye ngoma yake ya Jikubali alisema kwamba elimu ni ngao yako, kipaji ni mali yako. Mbele yako niko na dada ambaye ametumia kipaji chake kuifanya kuwa kama mali. Leo tunaona kabisa ni mchoraji mkubwa kabisa na anachora picha za watu mbalimbali, uwezo wake ni mkubwa sana. Nikasema nimfuate hapa tupige naye story kuweza kumfahamu ilikuwaje kufanya hii kazi na vitu kama hivyo. Niite Esco na karibu kusikiliza vitu muhimu kabisa. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Beatrice John Mashala.
Hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Nikiangalia mkono wako sio mchezo, unafanya kazi nzuri sana.
Namshukuru Mungu.
Okay. So hizi unachora mwenyewe kabisa.
Ya, nachora mwenyewe.
Sawa. Ningetaka kujua kwanza chimbuko la kipaji chako, ama nataka nifahamu hii shughuli ya kuanza kuchora, Beatrice, ulianza wakati gani? Kuna mtu alikufundisha labda wakati unasoma huko, au ilitokea tu mwenyewe ukawa unaanza kupenda polepole sanaa ya uchoraji?
Nilianza, tuseme hichi ni kipawa, Mungu amenijalia. Nilianza kuchora nikiwa na miaka 5. Nilikuwa nachora chora, nabandika picha kwenye chumba changu. Lakini sasa nilivyoanza kusoma chuo, nikaenda mpaka law school. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza, nikasema ngoja nianze tena kuanza kuchora. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kidogo kidogo, nikawa naenda kwa maartist wengine ambao wanafanya hiyo kazi. Nikawa naenda najifunza, naenda najifunza. Kwa hiyo nikawa kidogo kidogo najifunza YouTube, through YouTube videos kidogo kidogo, mpaka hapo nikaamua kujiajiri na hii kazi. Kwa kuwa inanipa furaha sana.
Beatrice, wewe umesomea sheria, ni mwanasheria wewe
Nimesomea sheria.
na degree.
Ya, nina degree ya sheria.
So niko na msomi wa sheria hapa ambaye leo ni mchoraji. Utaniambia huko mbeleni ilikuwaje ukaamua kuacha kuwa busy na sheria na kuamua kuchora. Wakati unaanza kuchora ukiwa na miaka 5, nataka nijue ambao walikuwa wanaangalia picha zako walikuwa wanasemaje?
Wazazi wangu walikuwa wananisapoti, walikuwa wanasema kwamba na kipawa of which kinaweza kikaja kuwa kitu kikubwa baadaye. Familia yangu ilikuwa inanisapoti of course. Yeah.
Shuleni wakati unachora, wanafunzi wenzako, walimu walikuwa wanazungumziaje kipaji chako? Maana nakumbuka kipindi tunasoma sisi kuna watu ambao special au ni mafundi wa kuchora. Je, kwako ilikuwaje shule ambayo ulikuwa unasoma?
Support haikuwa kubwa sana kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo ikitokea issue hizo za kuchora chora nilikuwa mimi mwenyewe najiendeleza, lakini sikuwa yani kwamba wanafunzi wenzangu of course walikuwa wanasema unajua kuchora hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa pia moyo kwamba kumbe naweza baadaye nikaja kukiendeleza kipawa changu kikaja kuwa kitu kikubwa.
Umesoma shule gani? Shule ya primary.
Shule ya msingi Mikocheni. Baada ya hapo nikasoma shule ya Makongo kuanzia form 1 mpaka form 4. High school nimesoma Lord Baden Powell, iko kule kama unaenda Bagamoyo. Na chuo ndo nimesoma Tumaini University Makumira.
Sawa. Wakati nataka nifahamu ulivyokuwa form 6 ulikuwa unatamani pengine kusomea kozi gani? Au sheria ilikuja tu bahati mbaya?
Sheria kwa kweli haikuwa akilini mwangu, lakini kwenye zile process za kuapply nikajikuta tu na apply sheria. Ila
Na umesoma fresh, umefaulu vizuri kabisa.
nimefaulu vizuri kabisa. Bila shida.
Sasa wakati upo chuo ulikuwa unachora pia?
Wakati nipo chuo nilikuwa nachora kidogo sana sana. Ila nilivyomaliza sasa ndo nikaanza kuanza kukiendeleza kipawa changu.
Ujasiri wa kuacha taaluma yako ya sheria ukaamua kuwa mchoraji. Tukiangalia Tanzania hapa, kwanza listi ya wanawake ambao wanafanya hii sanaa ni wa kuhesabu sana. Ikazi kwa asilimia kubwa wanafanya wanaume. Kuona wadada wanachora ni wachache. Nafikiri soko liliangalia. Huo ujasiri ulipata wapi? Kwa sababu taaluma ya uchoraji ina wanaume wengi. Umesoma miaka kibao sheria unaacha, kozi muhimu kabisa. Na ilikuwaje?
Ujasiri niliupata pale nilipokuwa nasoma law school. Kitu tu kikaja moyoni mwangu nikasema, yani nikaona tu kwamba naweza nikafanya hichi kitu kwa sababu wanasema do what you love. Nikaona sasa nikaanza kupima sheria na kutumia kipawa changu, kipi nakipenda zaidi. Nikaona kama kwenye kipawa changu yani naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi na kikasaidia jamii yangu. Kwa hiyo ujasiri niliupata hapo na nilipata nguvu, Mungu alinitia nguvu. So nikaamua nifanye hivyo. So sina majuto yoyote.
Wazazi wanaweka pesa nyingi sana kuwasomesha watoto wakiamini watakuwa wanasheria, madaktari, walimu. Familia yako ilikusomesha mpaka degree ya sheria, wakaamua kuacha sheria na kuwa mchoraji. Wao walisemaje ambao wamelipa ada kwa miaka yote hiyo?
Kwa mwanzoni ilikuwa vigumu yani nimesoma sheria hiyo degree, nimeenda mpaka law school. Lakini baadaye nilivyokuwa naendelea kufanya hiyo kazi na kuwekeza kwenye kazi yangu, wakaona kama inanipa furaha. Kwa hiyo wakaanza kunisapoti wazazi wangu na familia yangu.
Nasema mwanzoni ilikuwa ngumu. Walikuwa wanakwambiaje?
Kwamba unaweza ukaendelea na sheria yani kupractice. Lakini nilifanya fanya kidogo, lakini niliona kama sipati ile satisfaction. Kwa hiyo nikaamua tu kuendelea na kuchora.
Tukiacha familia yako, labda ndugu zako, marafiki, majirani, wao walisemaje? Bwana mwanasheria lakini kaamua kuchora hivi. Walikuwa hawakuvunji moyo labda?
Kuvunjwa moyo ipo, lakini ukishajua kwamba hii ni ndoto yangu, hawa watu wengine hawawezi kukurudisha nyuma, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha yangu. Mimi mwenyewe ndo natakiwa nijipambanie maisha yangu na kitu ninachotaka kufanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wapo ambao walinitia moyo, wapo wengine wanakukatisha tamaa, lakini unaendelea kusonga mbele na kitu unachokipenda na unachokiamini.
Katika watu majasiri ambao nimekutana nao wewe ni mmoja wapo, kwa sababu ukiangalia wanasheria wengi wamesoma huko nini, kozi ambayo muhimu, watu wanapiga hela kupitia sheria. Unajua kwenye kuchora huku wako wanaume wengi, ukaamua tu kuingia wewe kama mdada na kufanya hii kazi. Baada ya kuwa umeanza kuchora, ilikuchukua muda gani pengine kwanza kuanza kupata wateja ambao wanakuja kufanya kazi kwako, kukuamini, kuanza kuingiza pesa? Kwa sababu najua kuna muda lazima utengeneze brand yako, watu kukujua. Wakati ule ambao pengine watu hawaji kwako, unaweza ukavunjika moyo ukasema, hebu nirudi kwenye sheria yangu. Ilichukua muda gani kuanza kuwapata watu na kuanza kupata hata 200?
Ilinichukua possibly kama mwaka hivi, kwa sababu hapo mwenyewe si nilikuwa najifunza, na lazima watu wakuamini, waone unafanya kazi nzuri ndo waweze kuwekeza kwenye kazi yako. Kwa hiyo ilinichukua mwaka. Hiyo nahesabia nilivyoanza kujifunza kwenda kwa hao wasanii wengine kujifunza. Yeah. From there nikaanza kutengeneza hela yangu na mimi.
Na huko ulikuwa unajifunza nini?
Kujifunza zaidi vifaa vya kutumia, jinsi ya kuchora, kwa sababu nilianza kwanza kuchora kwa penseli na sasa hivi nachora pia kwa rangi. Yeah, kwa hiyo nafanya vitu vyote. Hii nachora kwa kutumia penseli inaitwa charcoal pencil, alafu nyingine natumia rangi za maji. Yeah.
Hapa nikiangalia picha ya Mama Samia, picha ya hayati Magufuli, naona umekopi na kupesti. Uwezo wako ni mkubwa sana, yani picha imekaa mule mule. Sasa nikiangalia wachoraji wengi, kuna ambao wanachora labda picha za wanyama, wengine watu, wengine wanachora labda maua, miti. Ulivyoanza kujifunza kuchora, ulianza kubase katika picha za aina gani?
Nilianza kubezi kwenye picha za portraits kama hizi unazoziona hizi, kwenye portraits.
Hizi ndio kuchora.
Ni za kuchora ya.
Wewe umebase katika engo hii.
Nimebezi katika engo hii.
Sawa. Nataka nijue sasa, baada ya kuwa umepata uzoefu, ulianza kufanya kazi kwa namna gani? Yaani tendo ulikuwa unapataje? Kwa sababu najua mpaka watu wakuamini. Ulitumia njia gani kuweza kupata soko, unajua na kuanza kupata tenda sasa za watu?
Kwa kuposti Instagram pia, nikienda kwenye maonyesho nakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hapo unakutana na watu, mtu anasema kumbe unafanya kitu hiki. Kwa hiyo hapo unavojikuta katika muunganiko na watu wengine, then unaanza kupata watu, kwa sababu Lazima uende kwenye hizo sehemu ili ukutane na wateja wako. Kwa hiyo unavyoenda kwenye maonyesho, una exchange business cards, then from there napata hao wateja.
Kama unakumbuka kazi yako ya kwanza ni ipi ambayo uliifanya na ulipewa shilingi ngapi? Hebu tupe kidogo story, ilikuwaje siku hiyo, mteja alisemaje, na baada ya kuchora picha yake alipokeaje na kiasi gani cha pesa ambacho alikulipa?
Picha ya kwanza niliyochora nilikuwa wakati huo Arusha. Ilikuwa 2020. Kuna sehemu fulani nilikuwa na display kazi zangu. Village Market. Nilikuwa na display pale. Kuna mzungu mmoja akaja, nilikuwa nimedisplay kazi zangu. Kwa hiyo alivyokuja akaipenda ile picha. Alivyoipenda akalipia hapo hapo. Niliuza 600,000.
Hiyo ndo kazi ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Kumbe huku kuna pesa hivyo.
Kuna pesa.
Inabidi mimi nianze kujifunza kuchora sasa.
Kabisa, kabisa.
Huku sio mchezo, pesa ipo bwana. Picha moja 600,000. Ni picha gani?
Ilikuwa ni picha ya bibi amembeba mtoto. Amembeba mtoto.
Akaipenda tu?
Akaipenda tu.
Sio mchezo kumbe.
Kabisa aliipenda.
Kwa nini picha zina bei sana? Kwa sababu kuna picha paka za milioni. Yaani kuna kitu gani special katika picha jamani? Hebu tuambie.
Sana sana ni ule ujumbe ulioko ndani ya picha. Mtu anaweza akaiona picha na ikampeleka mahala ambapo akajiona yuko mwenyewe kabisa na yani ni kile kitu ambacho kiko ndani ya picha, yani iko kiroho zaidi kuliko kimwili. Mtu anaweza akaiona picha na ikambadilisha kabisa maisha yake. Kwa hiyo yule mzungu alivyoiona tu ile picha, yani alikaa pale kwa muda mrefu, basi akaipenda ya.
So baada ya hapo nataka nijue ulikuwa unauza picha za bei gani? Rank yako yani, maana kazi ya kwanza 600,000, ambazo zilifuata ulikuwa unauzaje uzaje?
Ambazo zinazofuata kuanzia hiyo 600,000, 700,000, milioni.
Na hizo tenda unapata kwa wakati gani? Baada ya mwezi mwezi labda, au kuna wakati unakuta yani soko linakuwepo sana, yani wateja ni wengi?
Kwa sababu mara nyingi kazi zangu nilikuwa nafanyia Arusha sana sana kwenye zile high season. Ile wakati ambapo wale watalii wanakuwa wamekuja, kwa hiyo ndio inakuwa zaidi zaidi, hapo ndo unapata wateja zaidi. Yeah.
Picha yenye gharama inakuwa ni kwa sababu ya ukubwa wake wa muonekano au ujumbe kama ulivyosema?
Inategemea vitu vyote hivyo. Inaweza ikawa picha ndogo lakini ikawa gharama, yaani ikawa bei yake kubwa. Na inaweza ikawa picha kubwa lakini bei yake ikawa ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi ambavyo vinakuwa considered hapo.
Kuna ugumu gani wa kuchora picha namna hii portrait, na picha za rangi? Ugumu uko wapi kwako? Ipi inachukua muda mrefu sana
Hii inachukua muda mrefu zaidi.
kuliko rangi?
Rangi kwa sababu unapaka tu ni zile layers, kunakuwa na layer ya kwanza, ya pili, inategemea mpaka pale unakuwa umeshaona kwamba hii imekamilika. Lakini hii inabidi upake hiyo chako, then ui blend na brush, upake tena, sababu hapa kuna layer zaidi kama ya layer kama 4 hivi.
Kwa hiyo kumpata hapo Mama Samia sio shughuli ndogo.
Sio shughuli ndogo. Lakini kwenye rangi inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu unapaka tu, huna haja ya kublend, una blend tu na brush.
Naamini watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba picha ya hivi ndio rahisi, ya rangi ndio ngumu, kwa ambao pengine hatujui. Kumbe hii ndio hatari kweli kweli.
Ni hatari zaidi. Inachukua muda.
Na unaweza kuchora picha namna hii kwa siku ngapi?
Kama hili ilinichukua siku 4. Siku 4.
Mpaka kuisha. Okay. Sasa hebu tuibie siri ya mchezo. Unapoanza kuchora wewe, waga unaanza kwa engo gani? Kidevu, macho labda, au maeneo ya kichwa juu, ili kidogo kupata frame vizuri ya mtu? Waga unaanzia katika engo gani kwenye sura ya unayemchora?
Mara nyingi huwa naanzia kwenye macho. Nikisharidhika kwenye macho basi inanipa nguvu ya kuendelea. Ila lazima nianze kwenye macho.
Na unatumia mkono gani kwenye kuchora?
Mkono wa kulia.
Wa kulia.
Na kwenye kuchora la sura ya mtu, kuna watu ambao sura zao ni rahisi kuchora au kuna wengine pia ni ngumu sana kumchora mtu sura yake. Inatokeaga hiyo?
Inatokea zaidi zaidi wazee kwa sababu wanakuwa na ile zile nini ile mikunjo mikunjo. Kwa hiyo ile lazima uiblend ionekane realistic. Yani zile lines hazitaki kuonekana. Kwa hiyo lazima ublend ule mstari usionekane.
Je, mtu mweupe na mweusi kwenye kuchora kuna ugumu kidogo kati ya rangi hizo mbili?
Ugumu kwa mtu mweupe upo kama kwa sababu zile layers zinatakiwa ziwe chache kwa sababu ni mweupe. Si umeona Mama Samia alivyo eh? Kwa hiyo unatakiwa yani zile layers unavyoziweka zinatakiwa ziwe chache ili ule weupe uonekane.
Ni sehemu gani katika sura ya hayati Magufuli imekuvutia sana ulipokuwa unaichora katika sura yake pale?
Pale kwenye hizo nini hii mikunjo ya huku.
Ulikuwa una enjoy sana ulipokuwa una
Enjoy sana na pale kwenye miwani.
Okay. So mnapochora pia kuna maeneo ambayo unakuta yanakuvutia kwenye sura ya unayemchora.
Kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa Anko Magu
Sana sana napenda kwenye macho. Macho.
Je, kwa Rais Samia hapo kipi kilikuvutia sana wakati unachora sura yake?
Macho na hichi kilemba.
Okay. So kilemba ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwako.
Sana sana.
Umeanza kuchora kabisa ile official mwaka gani?
Mwaka 2020.
20. Kwa hiyo tuna miaka 3 sasa. Hebu tuambie miaka 3 kwako kwenye hii kazi, nini kimeongezeka sasa kwa huo muda wa miaka 3? Wateja unawapataje? Wapo uhakika au mpaka usubirie labda maonyesho ya kibiashara na vitu kama hivyo?
Wateja wapo wa uhakika kwa sababu mteja mmoja anamleta mteja mwingine. Pia nilipata nafasi ya kufanya maonyesho kwenye nyumba ya balozi wa Marekani juzi juzi hapa, of which ni step kubwa sana kwenye kazi yangu.
Okay. Naye alikuwepo.
Alikuwepo na yeye, alikuwepo. Kwa hiyo alifurahia sana kazi yangu ya.
Alisemaje? Enjoy. Kwa hiyo ni hao nyumbani kwa balozi na watu wengine wengine. Okay. So far tunakwenda vizuri, si ndio?
Kabisa, kabisa. Mungu ananisaidia sana.
Brand inazidi kukua kubwa.
Kabisa.
Kwenye ofisi yako bei ya chini kabisa ni picha ya shilingi ngapi?
Bei ya chini kabisa ni 170,000.
Hiyo picha inakuwaje? Ndogo sana eh?
Kama ile pale ile ya miguu kwa saizi ile.
Ile. Okay. Ile ni umebuni tu eh? Au kuna mguu wa mtu uliuona?
Ile nimebuni tu.
Okay. Nimeona picha hapa za wanasiasa. Je, wasanii labda zipo za wasanii ushawahi kuchora labda au na ukauza?
Za wasanii nimeshawahi kuchora.
Ulichora za msanii gani?
Msanii nilimchora alikuwa nani? Chris Brown.
Okay.
Ila ilinunuliwa na Mtanzania.
Hiyo shilingi ngapi uliuza?
Hiyo niliuza 200,000.
Haikuwa kubwa sana.
Haikuwa kubwa.
Wasanii wa hapa ushachora chora pia na zikauzika?
Nimeshamchora Marioo ila bado haijauzika.
Ipo wapi? Ipo nani? Ipo maeneo ya mbali kidogo.
Iko mbali kidogo.
Iko mbali kidogo. Okay, sawa. Uwaga mara nyingi unapokuwa unachora picha, kwa sababu lazima ufanye kitu kipate biashara kiuzike. Waga unaangalia nini kwamba nikichora hii picha lazima itauzika hii, lakini hii haitauzika. Waga unagunduaje hilo?
Mara nyingi huwa naangalia kwa sababu picha sasa hivi nyingi nazochora ni za zenye message. Kwa hiyo naangalia kitu gani ambacho labda kina affect jamii yangu, iwe kizuri, iwe kibaya. Kwa hiyo ndio nalenga hapo.
Sawa. Kwa mfano picha kama hii hapa ya Rais Samia, hii ni shilingi ngapi tukiuza?
Hii ni 500,000.
5. Yangu kule.
Nayo ni 500,000.
5. Sawa.
Kwa miaka 3 kwenye kazi yako ya kuchora, ni picha gani ambayo umeichora na mpaka leo unaikubali? Unasema hapo kweli nilituliza mkono na akili ikatulia.
Hii hapa.
Hebu ilete mbele hapa vizuri watu waione. Alafu tuambie kwa nini pengine picha hii imekuvutia sana. Hii ndio ilikuwa picha yako bora kabisa.
Bora kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu ilinichukua muda mrefu ya na kufikia kuchora mpaka iwe hivyo. Nikaona nimefanya kitu kikubwa sana kwenye sanaa yangu.
Ina ujumbe gani?
Kama hapa unavyomwona huyu msichana analia, hii inaongelea wanawake wanavyokuwa affected kwenye vita. Unaona hapa analia na hapa kama anaomba msaada, na huku kuna huyu mbaba ameshika nini? Ameshika hii bunduki. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani wanawake ambavyo huwa wanateseka zaidi kuliko wanaume. Mwanaume anaweza akakimbia, lakini mwanamke kama ana mimba ina maana inakuwa imemuaffect zaidi.
Na hii idea ilikujaje pengine labda kwa sababu nifanye kitu kama hichi?
Idea huwa zinakuja tu kwangu mimi. Mungu ananisaidia. Kwa hiyo ikija huwa nakuwa na notebook yangu naandika naandika, then naanza kuichora kidogo kidogo. Nafanya sketch kidogo kidogo, then nikishaona imekuwa tayari, then naanza kuifanyia kazi.
Mtu labda akitaka hii picha akipenda hii, shilingi ngapi tunaiuza hii?
Hii 600,000.
Kuna ambao pengine wako nje ya Tanzania, labda mtu labda yupo Canada huko, iko wapi, diaspora wale wanapenda sana picha hizi, au wanapataje hizo?
Au nawatumia kwa kutumia DHL.
Kwa hiyo inafika vizuri kabisa.
Nafika bila shida.
Tuambie ofisi iko wapi, mtu akitaka pengine kupata huduma yako anakupataje na vitu kama hivyo.
Ofisi yangu iko huku Mikocheni. Mikocheni A.
So mtu anakupataje, labda kama ni mtandaoni, Instagram, labda namba ya simu na vitu kama hivyo.
Namba ya simu ni 0624 003 274.
So akipiga na
Ananipata.
Instagram.
Instagram Beatrice Mashala underscore Beatrice underscore Mashala.
Sawa, nafikiri tumeona hiki ambacho nakifanya dada Bite, na unaona uwezo wake mkubwa sana wa kuchora. Sasa hivi ana miaka 3 kwenye hii kazi ya kuchora na anaiweza kweli kweli kazi. Mwanasheria ambaye ameona achukue maamuzi magumu ya kuacha sheria na kuamua kujikita katika sanaa ya uchoraji. Ni funzo kwa vijana wengi wa Kitanzania ambao pengine wana elimu zao, wamemaliza kusoma, hawajapata ajira, wana vipaji. Unaweza ukaamua kutumia kipaji chako kujiendeleza kama Beatrice ambacho amekifanya hapa. Ameamua kuwa busy kabisa na kuchora, japokuwa sanaa hii ina wanaume wengi sana. Au hujaogopa pengine? Unajisikiaje kwanza kuwa miongoni mwa wadada wachache kwenye sanaa ya uchoraji Bongo?
Najisikia furaha. Najisikia furaha.
Au jioni mpweke?
Sijioni mpweke.
Okay. Una lipi la kuambia wanawake wote, vijana, hata kama sio vijana wa Kitanzania ambao wana kipaji cha uchoraji lakini wanaogopa, wanasema hii kazi labda ya wanaume, sisi hatuwezi kufanya, ikawa kama ajira? Hebu waambie neno.
Mimi nahisi ni kufanya tu unachokipenda. Unavyoona kwamba hiki kitu kinaweza kikanifikisha mahala fulani na nikaweza kukitumia kipawa changu kumpendeza Mungu. Naona hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Unavyotaka kufanya kitu chako fanya, usiangalie watu. Maana watu wengi wanaogopa kufanya, wana ndoto kubwa lakini anaogopa kwa sababu anaona watu watanionaje. Lakini kama una kitu unaona unacho, fanya. Cha muhimu ni kumweka Mungu mbele zaidi.
Sawa, nilikuwa niko na Beatrice hapa, mwanasheria ambaye ameamua kuwa mchoraji na kazi yake ndio hii hapa. Naamini kuna mengi umejifunza, na kama utapenda kupata picha aje kukuchora ni simple kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza labda anakutumia picha yake.
Ananitumia picha then naichora.
Haichukui muda.
Ukishaona tu hivi basi unakuona.
Naichora kwa siku 3 tu.
So kama utapenda kuchorwa iwe ni wewe, mkeo au mtoto wako, basi mcheke Beatrice, namba yake ya simu ameitaja hapo, lakini pia Instagram pia amesema unaweza kumcheki na kupata picha nzuri kabisa. Rudia, tunamaliza, namba ya simu, akaunti yako ya Instagram.
0624 003 274. Na Instagram yangu ni Beatrice_Mashala.
Sawa, mcheke Beatrice kwa picha nzuri kabisa. Niite Esco na asante kwa kuona sisi.